Your future was almost so different.
Where do we
If you want to live, you have to trust me. Get ready. Now!
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunarudi tena katika ulimwengu tupendwa wa movie za MCU, ila tunaingia deep kidogo katika ulimwengu wa Sony Universe, na hapa tunakutana na movie moja inaitwa Madam Web, na tulivyoangalia trailer yetu tulitarajia vitu vingi sana kutoka katika hii movie, ila kwa bahati mbaya sasa hii movie yetu ilikuwa chini ya kiwango, na ingawa watu wengi sasa walikuwa wakiiponda sana hii movie, ile kiuhalisia haikuwa mbaya kivile, na ni movie ambayo ilikuwa ikielezea story au origin story ya Cassandra Webb aka Madam Web, jinsi alivyozaliwa na jinsi gani alivyopata nguvu zake. Na kwa ufupi, ana nguvu fulani vya psychic, yani nguvu fulani ya kuweza kuongea na watu waliokuwa mbali kwa kupitia njia ya ubongo, na ni nguvu ambayo tumeiona vizuri katika ulimwengu wa movie za X-Men kupitia karakta moja hivi inayoitwa Charles Xavier aka Professor X. Na vile vile pia Madam Web alikuwa na uwezo wa kuona future, na hii nguvu sasa ya kuona future na kuweza kuchagua future gani nzuri zaidi kwa ajili ya kusolve matatizo fulani tumeiona vizuri kupitia Doctor Strange katika ulimwengu wa MCU. Na vile vile pia uwezo wake, yani uwezo wa Madam Web wa kuingia ndani timeline mbalimbali na kujua future unafanana sana na mtandao wa buibui. Ndio maana sasa Madam Web anahusishwa sana na movie The Spider-Man. Na kwa ujumla ni story nzima movie yetu Madam Web ilikuwa inaeleza jinsi gani Madam Web alipofanikiwa kuwa protect ma Spider-Woman watatu dhidi ya Spider-Person mmoja hivi anaitwa Ezekiel Sims, na aliweza kuwa protect ama Spider-Man watatu kwa kuangalia future. Na hii concept sasa ya kuangalia future na kuweza kuwa protect watu fulani dhidi ya madhara fulani tumeiona vizuri katika ulimwengu wetu pendwa wa movie za Terminator, yani pale Terminator T-800 alipofanikiwa kumprotect John Connor kama tulivyoona katika movie ya Terminator 2 The Judgment Day. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, Madam Web ni nani na alifanikiwa vipi kuwa protect ama Spider-Man watatu? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na movie yetu sasa Madam Web yatupeleka moja kwa moja hadi mnamo mwaka 1973 pande za misitu fulani ndani ya Peru barani Amerika Kusini. Na hapo ndo tunakutana na mwanamke mmoja wa shoka anaitwa Constance Webb. Na Constance Webb sasa kipindi hicho alikuwa ni mjauzito, na ujauzito ulikuwa ni ujauzito wa Cassandra Webb aka Madam Web. Na ni kipindi ambacho sasa Constance Webb alikuwa amegundua kitu kimoja, kuwa mwanaye huyo aliyekuwa tumboni Cassandra Webb alikuwa na ugonjwa fulani usiotibika, na alikuwa akiamini kitu kimoja sasa yeye kusafiri kutoka Marekani kuelekea pande za Peru kuna uwezekano mkubwa wa kupata dawa ambayo itaweza kumtibu mwanaye wa kike huyu aliyekuwa tumboni. Na hiyo dawa sasa alikuwa anaamini kitu kimoja inaweza kupatikana kupitia kwa buibui fulani hivi special ambao wanapatikana katika misitu ndani ya Peru. Na hizi story sasa kuhusu wabuibui ambao wana uwezo kuponya watu zilikuwa zimetokana na story kuhusu watu wanaitwa Spider People. Yani hao Spider People sasa ilikuwa ni group hili la wanakijiji ndani ya Peru ambao inasemekana wanakijiji walikuwa na nguvu za ziada, na hizi nguvu walizipata baada ya kung'atwa na wabuibui. Na wa Spider People sasa kwa lugha ya Kispanyola walikuwa wanaitwa Las Arañas. Ila kwa bahati mbaya sasa katika watu ambao walikuwa wakiwatafuta wabuibui kutoka katika misitu ndani ya Peru, alikuwa mchizi mmoja hivi anaitwa Ezekiel Sims. Na mpango mkubwa kabisa wa Ezekiel Sims kupata wabuibui ilikuwa ni kutafuta power. Yani jamaa inavyoonekana sasa alikuwa amezaliwa katika familia fulani hivi maskini, na alikuwa akiamini kitu kimoja sasa, kama akifanikiwa kupata wabuibui basi kuna uwezekano mkubwa wa kupata nguvu fulani hivi ya kucontrol maisha yake. Na kwa bahati nzuri sasa Constance Webb anafanikiwa kupata wabuibui. Ila kwa bahati mbaya sasa Ezekiel Sims anaamua kuua watu wote waliokuwa na Constance Webb, na vile vile kwa bahati mbaya anampiga risasi Constance Webb. Ila kabla ya kufariki kwa Constance Webb, wanakijiji hao ndani ya Peru aka Spider People aka Las Arañas wanaamua kumchukua huyu Constance Webb na kumuingiza katika maji fulani vya baraka, na kwa bahati nzuri Cassandra aka Cassie Webb anafanikiwa kuzaliwa, ila kwa bahati mbaya mama yake kipenzi Constance Webb anafariki dunia.
Na kabla ya kuzaliwa sasa kwa Cassandra Webb aka Cassie Webb, huyu buibui kutoka katika Spider People anafanikiwa kumng'ata mama yake na Cassandra Webb. Na hii ndio njia sasa ambayo Cassandra Webb alifanikiwa kupata nguvu kupitia huyu buibui. Na katika movie yetu sasa inapoonekana Cassandra Webb aliishi kama yatima kwa sababu baada ya kufariki kwa mama yake walielezea kwamba Cassandra Webb alienda kuishi ndani ya foster home. Na foster home sasa ni nyumba fulani ndani ya Marekani ambayo watoto wasiokuwa na wazazi au watoto wasiokuwa na walezi wanakuwa wanaishi na watu baki. Na hii foster home tumeona vizuri katika movie yetu pendwa ya ulimwengu wa DCU aka Shazam. Na vile vile pia tumeona vizuri katika ulimwengu wetu pendwa wa movie za Terminator pale John Connor alipoenda kuishi na watu baki ndani ya foster home kama tulivyoona katika movie ya Terminator 2 The Judgment Day. Na movie yetu sa Madam Web inatupeleka tena miaka 30 baadaye mnamo mwaka 2003, na tunakutana na Cassandra Webb aka Cassie Webb. Na kipindi hicho alikuwa ni mfanyakazi ndani ya ambulance kama paramedic, na mfanyakazi mwenzake kwa mwingine alikuwa ni Ben Parker. Na Ben Parker tumemwona vizuri katika ulimwengu wa movie za Spider-Man. Na Ben Parker sasa ndio huyo Uncle Ben aka mjomba wake na Peter Parker katika ulimwengu wa Spider-Man. Na kwa wapenzi wa ulimwengu wa Spider-Man, Uncle Ben sasa ndiye alikuja na msemo mkubwa kabisa ndani ya ulimwengu wa movie za Spider-Man unaoitwa With Great Power Comes Great Responsibility.
Remember, with great power comes great responsibility.
Na vile vile pia tulifanikiwa kumuona mama yake na Spider-Man aka mama yake na Peter Parker ambaye ndani ya ulimwengu wetu sasa alikuwa anaitwa Mary Parker. Na kwa lugha nyepesi kabisa tunaweza kusema sasa katika movie yetu ya Madam Web tulifanikiwa kuona kuzaliwa kwa Peter Parker aka kuzaliwa kwa Spider-Man. Na ni kipindi ambacho sasa Cassandra Webb aka Cassie Webb alikuwa hajui kama alikuwa na nguvu fulani za Madam Web, ila siku moja sasa baada ya kupata ajali na kuzama ndani ya maji na kukaribia kufa, zile nguvu za Madam Web zilikuwa activated. Yani hapa sasa ndo taratibu alianza kuona future. Na future ya kwanza kabisa ya kuiona ilikuwa ni future boss wake huyu anaitwa O'Neill. Yani alifanikiwa kuona future boss wake akifariki dunia katika ajali ya gari, ila kwa bahati mbaya hakufanikiwa kabisa kuzuia hiyo ajali. Ila baadaye kabisa alifanikiwa kuona future ya kufa kwa ndege fulani hivi akiwa ndani ya chumba chake. Na baada ya kufanikiwa sasa kuokoa maisha ya huyo ndege, na hapa aligundua kitu kimoja kuwa anaweza kuzuia future yoyote ile iliyokuwa mbaya. Na siku moja sasa katika mishemishe zake Cassandra Webb akiwa ndani ya treni ndo anakutana na wadada watatu matineja hawa. Yani matineja nikimaanisha wana umri kati ya miaka 13 na miaka 19. Na alipokuwa ndani ya treni alikuwa anaona future mbaya sasa ya mchizi mmoja anakuja na kuanza kuwaua hao wadada watatu. Na hapa sasa ndo aliamua kuingilia kati na kufanikiwa kuwaokoa hao wadada watatu. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa yule mtu ambaye alikuwa na mpango wa kuwaua wadada watatu hakuwa mwingine, alikuwa ni Ezekiel Sims. Na kumbuka sasa Ezekiel Sims ndiye mchizi ambaye alimuua mama yake na Cassandra Webb miaka 30 iliyopita mnamo mwaka 1973 pande za Peru barani Amerika Kusini. Na baadaye kabisa tuligundua kitu kimoja kuwa sababu kubwa kabisa Ezekiel Sims kutaka kuwaua dada watatu ni kwamba hawa dada watatu in the future walibadilika na kuwa ma Spider Woman, na ma Spider Woman sasa ndio ambao walifanikiwa kumuua Ezekiel Sims. Kwa hiyo sasa Ezekiel Sims akaamua kitu kimoja, kama akifanikiwa kuwaua kabla wadada hawajamuua yeye, basi ataweza kuokoa maisha yake in the future. Na baadaye kabisa Cassandra Webb katika mishemishe zake sasa za kujua ukweli yeye ni nani na kwa nini kapata hizi nguvu na nini connection kati yake na wadada watatu na nini connection kati yake na Spider Person, anaamua kuingia moja kwa moja katika makorokoro ya mama yake. Na katika makorokoro ya mama yake sasa anafanikiwa kuona picha mbalimbali hivi za michoro ya buibui, na vile vile anafanikiwa kuona picha ya mama yake akiwa na jamaa yule anaitwa Ezekiel Sims. Na hapa bila shaka anajua kwamba sasa ili kupata majibu basi lazima asafiri kutoka Marekani na kuelekea moja kwa moja pande za Peru, ambako huko Peru sasa ndio hii picha mama yake pamoja na Ezekiel Sims ilikuwa imepigwa picha, na ni sehemu ambayo mama yake alifariki dunia. Na kweli sasa Cassandra Webb baada ya kuingia Peru anakutana na mkuu wa Spider People aka mkuu wa Lasagna People, na hapa alijifunza vitu vingi sana kuhusu historia ya maisha yake, na historia kubwa kabisa ni kuhusu mama yake, kwa sababu kwa miaka mingi sana Cassandra Webb alikuwa akimlaumu mama yake. Yani kwa nini mama yake aliamua kwenda katika msitu wa Peru kipindi ambacho alikuwa na ujauzito wa karibia miezi 8 hadi miezi 9.
Na hapa anagundua kitu kimoja kuwa mama yake aliamua kwenda kule kwa ajili ya kumsaidia yeye, na alijua hichi kitu sasa baada ya kusafiri kwenda nyuma ya muda na kukutana na mama yake. Na vile vile pia anagundua kitu kimoja kwa zile ndoto ambazo Ezekiel Sims alikuwa akiziota kuhusu Spider-Woman watatu kuweza kumuua ilikuwa ni laana kutoka kwa Spider People, kwa sababu sasa hii nguvu buibui alikuwa hajapewa na wa Spider People, bali alikuwa ameiba kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Na hapa sasa huyu mkuu wa Tribal People alipa hinti moja kwa nguvu hizi za Madam Web zikizidi kuwa kubwa zaidi, Madam Web ana uwezo wa kuwa sehemu mbalimbali kwa wakati mmoja, na hii ndio nguvu sasa ambayo baadaye kabisa aliitumia kuweza kumdhibiti na kumuua Ezekiel Sims. Na tukirudi nchini Marekani sasa, baada ya Cassandra Webb kufanikiwa kuokoa madogo watatu kwa madogo watatu waliomkwenda kuishi katika nyumba hii ya Uncle Ben, na ni kipindi ambacho mdogo wake au dada yake na Uncle Ben aka Mary Parker alikuwa na mjamzito, na ujauzito sasa ulikuwa na ujauzito wa Peter Parker aka Spider-Man. Na kwa bahati mbaya sasa, wakati wakiamua kumpeleka Mary Parker pande za hospitali kwa ajili ya kujifungua huyu Spider-Man, njiani hapa sasa huyu haka au mwanasayansi wa Ezekiel Sims anafanikiwa kuwaona madogo watatu kwenye kamera, na ndio ulikuwa ni muda mwafaka wa Ezekiel Sims kwenda kuwavamia. Na uvamizi sasa wa Ezekiel Sims kwa madogo ulitupeleka moja kwa moja ndani ya kiwanda, na hapa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya Cassandra Webb au madogo pamoja na Ezekiel Sims. Ila kwa bahati nzuri sasa ni kipindi ambacho Cassandra Webb alikuwa na uwezo kuona future, na uwezo wake sasa kuona future ndio ambao ulimsaidia kuwaokoa madogo, na vile vile pia ule uwezo wake wa kuwa sehemu mbalimbali kwa muda mmoja ndio ambao uliosaidia kuwaokoa madogo watatu walipokuwa katika hali hatari. Na katika mpambano, kwa bahati nzuri Ezekiel Sims anafariki dunia, ila kwa bahati mbaya sasa Cassandra Webb anakuwa kipofu na vile vile anakuwa kilema. Na hii sasa ilikuwa inaeleza ni jinsi gani Cassandra Webb muda wote katika zile picha ambazo tunaziona ndani ya comics yuko ndani ya wheelchair, na vile vile alikuwa amevaa mawani. Na baadaye kabisa Cassandra Webb aka Madam Web anawa promise ya madogo watatu kuwa atakuwa pale kwa ajili ya kuwalinda na vile vile kuwapa direction katika maisha yao ya baadaye ya kuwa ma Spider-Woman. Na kwa upande mwingine pia tunashuhudia kuzaliwa kwa Peter Parker aka Spider-Man. Na kwa ujumla yani movie yani haikuwa mbaya kivile ni kama watu wanavyosema, ingawa matarajio yalikuwa makubwa kuliko kitu ambacho tumekiona. Yaani asilimia kubwa ya watu tulitarajia kuona ama Spider-Woman watatu wakiwa wamevaa mavazi yao kabisa ya Spider-Woman, ila kwa bahati mbaya sasa zile scene ambazo tumeziona ndani ya trailer zilikuwa ni scene ambazo Ezekiel Sims alikuwa akiziota ndani ya mind yake. Na binafsi movie naipa alama 6.5 juu ya 10. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.